Kuna tumama usikaone leo kapo mkutanoni hapa kanasalimia watu shikama, Bwana asifiwe, ukasema hey, mwanamke matirio. Nenda nyumbani kwake mume wake anavyoisoma namba. Bahati mbaya dunia iko upande wa wanawake, wanafikiri tu wanawake wanaonewa. Wewe hujafanya research sawa sawa. Kuna wamama makatili, ndio. Kwani uongo? Unajua mwanamke ni kiumbe chenye huruma sana, hapo sikatai, lakini ukikivuruga ni kiumbe hatari, hakina huruma. Ndio maana hata barabarani kamata na trafiki mwanaume, mtaongea yataisha. Kamata na mwanamke, samahani kama wako hapa. Wamama ni hatari, na ndio maana wakati mwingine baba askofu, sijui kwa nini unasoma Biblia inasema usiache mwanamke mchawi akaishi. Why? Ina maana wanaume wameruhusiwa kuishi wachawi. Kwa nini mwanamke? Wanasema hawana huruma, ni watu hatari. Sasa ukikutana na kamama kana kiburi mwanaume, na bahati mbaya huna kwa kwenda, utaenda polisi kushitaki kwamba jamani, nimekuja kwenye dawati lile mnasema sijui la nini, mimi nanyanyaswa na nani? Na mke wangu. Polisi hawana mbavu. Sasa unasema mke wangu amefanyaje? Huu mwezi wa 6 nini? Simkumbuki kifo cha Yesu, hakuna meza ya Bwana wala nini. Yaani askari watacheka, hawana mbavu. Yaani kwa sababu wanawake wamepewa heshima kwamba sio wakorofi, lakini hawa waliobuni nyumba hizi zijengwe kwa matofali ndio wanaotuua wanaume. Zingejengwa kwa vioo, waone tunavyokunjwa, waone tunavyokula makofi ya kipima joto, waone tunavyokula mapeps. Wewe mwangalie mama uliye karibu naye, unamuonaje? Unamuonaje mume wake anavyoisoma namba? Mama ni hatari, na usiombe mwanamke akashika hera kumzidi mumewe. Wana manyanyaso hawa. Utasikia we mwanaume gani wewe? Mwanaume gani? Mwanaume suruali. Ulitaka kuolewa na mwanaume siketi? Utawezana na shoga? Wanaume ni hawa, wanaume hawa. Jamani, hebu angalieni wanawake hawa, ni hatari. Ndio maana hata na mtumishi wa Mungu mwenye hekima Petro akasema, kaeni na viumbe hivi kwa akili. Wenenda kichwa kichwa uisome namba. Hawa wanahitaji kuishi nao kwa tekniki. Ukijidai mwanaume mbabe, utanyooka kwa viumbe hao. Utanyooka. Usione wana tusauti twembamba, wana bezi kwenye makoo yao. Ni watu hatari. Anavyokusalimia namna hiyo sio heshima, maana yake nitakushusha. Watu hatari hawa, watu hatari. Na kama upo mama unayenyanyasa mume wako, na kuonya katika jina la Yesu, mwache baba wa watu. Alikuoa sio kwa sababu ya mali nyingi, sio kwa sababu ya chochote. Alishaambiwa na mwenye mbingu kwamba si vema awe peke yake. Ndio maana amekuchukua wewe. Sasa kwa nini umnyanyase? Oh, huyu mwanaume kichwa chake ina kichaji, wenzake wanahangaika, yeye afanye biashara. Ngoja nikwambie, tupo wanaume wenye vichwa kama vya Land Rover za zamani.